Sasa it's another time tumekutana tena katika 2gether Online kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo wasanii wetu bwana wanakuwa wanayafanya, na sisi kazi yetu tulisha kuahidi kabisa kwamba ni kukusogezea kila kitu ambacho kinaonekana kutrend na kuzungumziwa mitandaoni, au sio?
Ya kabisa. Ya.
Sasa kitu ambacho sasa hivi kinaonekana pia kuzungumziwa sana ni kuhusiana na issue nzima ya Diamond Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale. Jana tulikuletea story kwamba kulikuwa na mgogoro kidogo Harmonize baada ya kuwa ametemwa kwenye BET, kwa sababu BET waliweza kuchagua wasanii ambao ni wakubwa barani Afrika, au sio? Ya, na waende kupiga show fulani hivi ambayo itakuwa inarushwa kupitia channel yao ya YouTube, lakini vile vile itakuwa inarushwa kwenye DSTV channel namba 129, eh?
129.
Ya, saa 6 kamili za usiku. Sasa design kama watu wengi wakazua gumzo kwenye mitandao kwamba inavyoonekana ni kwamba Harmonize bwana hayuko kwenye hiyo listi. Inakuwaje tena kama yeye kweli anasema ni msanii mkubwa hapa Afrika? Mbona hajatajwa na BET kwenda kwenye show hiyo? Kwa sababu BET walisema kwamba wamechagua wale wasanii wakubwa barani Afrika, lakini Harmonize alikuwa hayumo.
Kabisa.
Sasa design kama kulikuwa na mgogoro, tukaja tukaona Harmonize amesema kwamba mimi sio wa kunishindanisha na wasanii hapa Tanzania na nini na vitu kama vile. Sasa hivi kitu ambacho kinaongelewa sana mitandaoni ni kwamba wale timu Diamond tena wameweza kuibuka na kitu kingine kwamba kama Harmonize si msanii ambaye anaweza akalinganishwa na msanii yoyote hapa nchini Tanzania, kwamba yeye haoni level yake. Hawa timu Diamond wakahangaika huku na kule huku na kule na nini, so unajua tena sasa hivi ukitoa ngoma au kama ukienda kupiga show sehemu fulani, si ndivyo?
Ya kabisa.
Kuna watu ambao mbalimbali watakusupport, au sio? Na wale watu ndo tunaonaga kama Harmonize, Diamond anawaposti, unakuta mwingine anasema kwamba da, mziki wangu bwana umefika South Africa, mtu fulani anaucheza, au sio?
Ya kweli. Ya, au unakuwa kwenye TV fulani.
Ya, mziki wangu bwana umefika Dubai, au mziki wangu bwana umechezwa wapi, sijui channel kubwa, au sio?
Ya nchi ya.
Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo vina inspire msanii na kusema kwamba okay, kumbe mimi nimeshavuka stage fulani hivi ya kuwa msanii bora, au sio?
Ya. Ya.
Kwa sababu kuja mpaka uonekane kwamba labda umetoa wimbo wako kama tulivyoona sasa hivi wimbo wa Harmonize na Ibra umeweza kuvuka boda.
Ya sana unafanya vizuri Kongo kule, wana posti ambao wana posti kwenye Insta story Harmonize akionyesha watu nchi tofauti tofauti wakiupiga ule wimbo kwenye magari, wanaendesha huku wanacheza, wengine wakiwa ndani. Kuna Kongo, Burundi, wapi nchi umeenda mbali sana, umeenda mbali sana ule wimbo.
Burundi huko, Zimbabwe, wapi? Ya, of course ni wimbo fulani hivi ambao umependwa sana. Sasa issue kama hizo zinakuwa gepo, na tuliona hata kwenye Jeje Challenge wasanii pamoja na wachezaji tofauti tofauti, madansa mbalimbali kutoka nchi India huko Italy, sijui wapi, tuka tunaona Diamond anaposti. Sasa kuna kitu ambacho sasa hivi kinaonekana kuzungumziwa sana na huyu jamaa anaitwa Donny Drailer, anaitwa Donny Drailer, au sio? Huyu jamaa sijui anafanya kazi, nahisi ni mwigizaji wa
Huyu jamaa nahisi ni shabiki, yani hapa inaonyesha kama vile yani ni shabiki, yani afu ni watu ya afu ni mtu ambao yani kama vile kuna ubishi fulani juu ya issue ambayo inayofanyika BET.
Ni shabiki alafu ni mwigizaji wa huko Nigeria, au sio?
Je, katika wale orodha wasanii ambao wametajwa, nani ataenda kuua kwenye show? Umeona kati ya wasanii wote ambao wametajwa, kina Nandy, kina Sauti Sol, kina Burna Boys, wasanii Yemi Alade, Tiwa Savage, wasanii tofauti tofauti ambao wametajwa kwenye ile crew nzima ambao wataperform tarehe 25 mwezi wa tano huu siku ya Jumatatu.
Kweli. Burna Boy, wakina Yemi Alade, wakina Tiwa Savage.
Je, nani ataua? Yani ilikuwa kama ubishi fulani hivi, unaona nani ambaye atatisha kwenye show hiyo, nani atapiga, yani wakina Diamond Platnumz, wakina Nandy, nani atakayeongoza katika wale wasanii?
Kwamba kati ya hao nani ambaye atatisha Ndio.
Yani ilikuwa ni ubishi fulani wanabishana kule, nisi alikuwa na washikaji zake huko Nigeria. So jamaa
Sasa huyu jamaa akaja akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba mimi ni Mnigeria, Diamond ni, akakomea pale. Akasema kwamba mimi huyu jamaa nishawahi kumuona akiwa kwenye show yeye pamoja na wa Nigeria wenzangu, yani wasanii wa Nigeria kule, au sio?
wa Nigeria.
Anasema kwamba huyu jamaa kwa kweli, kwa kweli ni mburudishaji na pia ni mwimbaji.
Ya ukiangalia
Mimi sitaki kuzungumza sana, wacha tusubiri.
unajua Diamond bana, yani jamaa walivyoongea kwamba yani kama vile kuona huu ubishi bana, yeye akabidi aonyeshe kwamba bana, mimi nishawahi kushuhudia show tofauti tofauti za Diamond. Akiimba jamaa anaburudisha akiwa kwenye jukwaa, ni mburudishaji sana, alafu ni yani anaimba huku na kucheza.
Sana. Kule Nigeria ilikuwa na show moja hivi ambako ilikuwa ni Dubai. Diamond alishagawahi kuitwa na jamaa fulani hivi Mike Controller au MC.
Yeah.
Akaitwa kwamba huyu jamaa ni electricity, yani kwamba akipanda jukwani ni zaidi ya umeme.
Kabisa.
Moto wake ni moto wake. Unajua hiki kitu si hata cha ubishi. Unajua tunaonaga hata show zile tunaona moto.
Yeah, kabisa. Unajua kuna show tofauti tofauti ambao Diamond akipanda, Of course jamaa anaimba sana. Kwa sasa huu ubishi naona sasa jamaa kwamba amesema hawezi kuongea sana, basi tusubiri hiyo tarehe 25 hata yeye mwenyewe anataka aonyeshe kwamba alichokiongea anamaanisha kwamba Diamond ni moto kwenye show.
Yeah. Tusubiri. Ni moto wa kuotea mbali.
Ni moto kwa sababu hata yeye mwenyewe Diamond anajisema, yani mimi nikikamata mic afu nikiingia jukwani, mtu pekee ameweza akanishinda mimi kupiga show huwa anamtaja Beyonce na marehemu Michael Jackson kwamba labda afufuke Michael Jackson naweza akanizuia kunisimamisha moto wangu. Kwa hiyo sana jamaa anaimba sana kwa sababu jamaa anaweza kaamua akasimama masaa 9 hajashuka.
Na huyu jamaa na mapafu. Yeah. Na unajua huyu jamaa anaweza akapiga show leo, akapiga show kesho, akapiga show kesho kutwa. Ni mtu ambaye anapiga show pasipo kupumzika.
Yeah. Kabisa. Kwa hiyo Diamond
Ni tofauti kabisa na Harmonize. Unajua si ushabiki wala nini, lakini Harmonize tunaonaga anavohema kwenye jukwaa.
ya sana huwa ni mtu ambaye haja na pumzi kama Diamond.
Anakosa pumzi.
Diamond anajituma sana kwenye show.
Sawa.
Kwa hiyo jamaa bana, nahisi kama Diamond atapita kwenye ukurasa wake ataona hii post hii, kwa sababu hapa ni mashabiki wa Diamond
Yeah, by the way imeweza kupostiwa na Diamond Tweet na ni shabiki ndakindaki wa Diamond.
ya Diamond. Kwa hiyo kama endapo Diamond ataiona itabidi approve kwamba kweli hapa jamaa wangu sitaki kumuangusha, kwa sababu kama shabishana na watu kadhaa kwamba mimi na wewe amenisifia kule kwamba huyu jamaa ni hatari.
Ni moto wa kuotea mbali.
Kwa hiyo
Alafu anasema mimi ni Mnigeria lakini niliona Diamond akiwa na Wanigeria wenzangu, wasanii wa Kinigeria, na alipigwa, yani alipiga show ya ukweli.
wenzangu na alipiga show. Hata ukiangalia kwenye list ya wasanii ambao wametajwa ambao watakuwa naye tarehe 25 hiyo, kwa msanii ambao ni ameweza kumkosha Diamond kwa hapo kweli sijaona, kwa sababu ukiangalia kina Tiwa Savage hana amsha, nani Emirade hana amsha, Burna Boy anaimba hip hop fulani hana amsha, alafu ukiangalia Sauti Sol ni watu fulani ambao wako slow kweli, wao wana bendi hawana amsha.
Burna Boy bendi wale.
Kwa
Hasa yule Diamond akiingia pale na Yope.
yule akiingia na Yope Remix akakupigia jeje, mara akakuangushia na kanyaga, akakuangushia na ai bana itakuwa ni moto, mara tunaona geli kitu kama kile.
Moto wa kuotea, yeah, of course ni moto wa kuotea mbali.
Kwa hiyo sio kwamba Diamond tunamsifia, lakini Diamond kwenye issue ya entertaining anaweza sana, kwenye show anaamsha sana mashabiki ya kibongobongo hapa, anamuona ni anapiga sana show.
Sana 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 sana. Nakubali. Nakubali.
Japo kuna wasanii wengine ma legend kwenye tuliona kwenye Wasafi Festival na Tigo Fiesta, wakina Nay wa Mitego, wakina Professor J, ya Chidi Benz,
Watu kama Professor Jack Panda kwenye jukwaa. Unajua wale ni kwamba wanapendwa yani kutokana na ulegend wao, au sio?
ya yani
Ni watu ambao yani unajua zile.
kabisa. Kwa mfano wakiingia Chidi Benz kama Dar es Salaam stand up, kweli Dar es Salaam wanasimama kweli, wanapiga mayowe kama yote.
Kweli.
Kwa hiyo ni watu ambao kweli wanakubalika.
Kweli.
Kwanza ukiingia kwenye jukwaa, kuna mtu kama Juma Nature nilimshuhudia kwenye show ya Wasafi Festival, ni mtu ambaye aliamsha kijiji, alitembea na kijiji chake, umeona? Kuna watu ni hatari bana. Kwa hiyo ila Diamond kwenye issue ya kupiga show yupo vizuri sana kwa kweli.
Kweli.
Hatuwezi kuongea kwamba huyu jamaa lazima amprove kwamba Diamond kwamba kweli anapiga show. Tutashuhudia siku ya 25 Jumatatu, naisubiri hiyo sana.
Kwamba nani ambaye ataamsha zaidi ya mwenzake, unajua zile.
Yani ya siku kama ya leo, siku kama ya leo, siku ya Jumatano tunaangalia watakavyokuwa wanavifanya vitu, tutaangalia YouTube kwenye SuperSport channel namba 129 itakuwa inarushwa live muda wa saa 6 usiku. Kwa hiyo utaingia utaangalia, sawa, kitu kama hicho. Kwa hiyo
Alafu wewe mwenyewe ndio utajaji sasa kwamba pale hivi nani ambaye kaua.
je, nani ameua, nani ameua, ndio hivyo. Kwa hiyo kwamba hivi ona hii ni inaitwa stay home alafu na watch, kwa sababu tunajilinda na corona, si unajua?
Ya bwana, yale masharti ya corona yale jamani tuyazingatie.
Ya kabisa, unajua bado tuendelee tufanye barakoa usiache.
Tunayo mikono, sanitize. Oh, kuna nchi ambayo wamesema mtu yoyote
Ya Qatar ni nchi ambayo imesema kwamba nchi ya Qatar imesema kwamba mtu ambaye hataonekana amevaa barakoa atachezea kifungo cha miaka 3 au faini ya milioni kama milioni 3 hivi kama au vyote kwa pamoja.
Au vyote kwa pamoja.
Kwa hiyo sasa ndio uone kwamba hii swala lipo serious kiasi gani, kwamba kwa hiyo tuendelee kukaa nyumbani, kama kujifukiza tunajifukiza, ukiona
Yeah. Kujilinda. Lakini sio kukaa nyumbani. Unajua rais kasema kwamba bwana watu watoke waende wakafanye kazi, na ndio maana vyuo vinafunguliwa na nini.
ya
So labda kukaa nyumbani kama wewe yani hauna mishe, unaenda kuzurura ovyo ovyo, tuachane nazo hizo.
hauna kazi ya kuzura ovyo ovyo, unajua zile kwamba asubuhi tu nenda kinafanya, nenda kijiweni pale, si nifanye jambo na zile sasa hivi, kwa sababu kila tunahofiana kila mtu sasa hivi, kila mtu ukimuona usimwamini mtu kwa sababu anaweza kuwa ni mgonjwa ya afu aliishi afu alionekani kwa macho, kwamba kumjua mtu huyu kwa sababu hata mtu akiugua homa ya kawaida akipiga chafya tunajua huyu hapa tayari ana corona.
Yeah. Alafu gonjwa lenyewe wanasema aliishi hivi karibuni. Ana corona.
Kwa hiyo tunakuwa tunafanya isolation, unamtenga. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, sasa ndio hivyo, huyu shabiki wa Diamond.
Anaitwa Don Dre.
Don Dre ameamua kuposti kwamba se tunaisubiria, hana cha kuongea zaidi, tusubiri tarehe 25 aone Diamond anavyowasha moto pale.
Don Dre.
Kwa ndio hivyo tu.
Unaona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.